Ufanye nini? Fanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi huduma tano zimetusaidia sisi kanisani awepo nabii. Sawa mchungaji? Kanisani awepo nabii, kanisani awepo nani, mtume ni wewe mwenyewe, nabii ni wewe mwenyewe, mchungaji ni wewe mwenyewe, mwinjilisti ni wewe mwenyewe, mwalimu ni wewe mwenyewe. Unazo zote vitano. Unazo zote funguo ngapi? Tano. Hizi funguo sasa zigawe kwa washirika wote. Wote utaona atakayetoka kuwa mwinjilisti atapiga injili na kwambia, hata muuza tembele atamsimamisha, anamwambia hebu kwanza niuzie. Anashika mkononi anamwambia Yesu anakupenda. Kwani uinjilisti jamani ni kazi? Uinjilisti sio kazi kubwa. Unaweza kumwambia Yesu nakupenda mtu yeyote. Halafu nikimwambia mara tatu anasema mbona kila siku ananiambia Yesu ananipenda? Ila usimwambie kama wewe ndio unampenda. Utakuwa umeanza mambo mengine. Mwambie Yesu anakupenda. Jamani, anayempenda mtu ni Yesu, sio wewe unayempenda. Wewe kama ni mwanamke mwambie mwanamke unampenda, basi una lako jambo. Sisi hatukufanya hivyo. Bado watu hawakuniamini zamani sana, nilikuwa na tumacho tukubwa tukubwa alafu tweupe. Alafu tumashavu tumekaa. Hata nikisema nimeokoka, wanasema hivi wewe unaweza kuokoka? Wanaokoka na kuaga hivyo wewe. Jamani, wanaokoka wote wanakuwa aina tofauti. Kwa hiyo kwenye hizi huduma tano, mchungaji simamie, unazo zote mkononi. Yesu alivifanya, tunaona kama alivifanya. Jambo la tano, Mungu hutoa kwa kanisa huduma tano, tumeshaziona hizo, ili kukamilisha watakatifu. Hiyo andika tena hiyo. Mungu hutoa huduma tano kwa kanisa ili kukamilisha hiyo. Sita, washirika walioamini watafukuza mapepo wachafu. Matendo ya Mitume 5:16, 8:7, 16 nayo naomba usome Matendo ya Mitume 15:16. Washirika walioamini watafukuza mapepo. Na kitu cha kwanza kuonyesha nguvu ya Mungu ni kufukuza pepo. Mimi huwa nawashangaa watu. Yaani toka nimeanza kufukuza mapepo, ningali mdogo tu naanza kufukuza mapepo mpaka nimezeeka. Na kwambiaje siumwi kwa sababu ya pepo fulani. Hapana. Hata kidogo. Hata kidogo. Kiangalia miaka ambayo nimechukua na kemea mapepo kila siku. Leo sijaja kukemea mapepo hapa. Nakuja kusimika mchungaji. Leo ni wali kwenda mbele. Ila siku nyingine nikirudi ndugu yangu. Kwa mara ya mwisho nilikuwa hapa kwenye harusi. Lakini kabla ya hapa nilikuja siku moja hapa. Tulikutana na Mbinde hapa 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 hapa. Sijui yuko wapi yule mtu wa Mbinde yule. Mbinde, lakini wengine nawaona wako mlangoni mashemasi. Mbinde tulizokutana nazo, wengine sasa hivi ni mashemasi. Hapa hapa. Zamani kabla hatujaanzisha huduma tulikuwa kwanza tunapindua chini panakuwa juu. Sijui unanielewa ninachozungumza. Yaani tulikuwa tunaangalia, tunapima watu kwa kuwaombea ili kwamba tuone kama watadumu kwenye kanisa. Kwa hiyo kila mahali tulipoweka tawi tuliombea kwanza watu, yakawatoka yale majamaa, ikisha watoka ndio tunaweka kanisa hapa. Kwa hiyo sasa mchungaji, hebu ombea watu bwana wapone. Kama utakuwa na watu ambao wamehamia tu kanisani, kanisa litajaa mlaza, kanisa litajaa mapooza. Utakuwa na watu waliohama tu, walioshindikana kwa wachungaji wengine huko, wenye majeuri, wenye majigambo, wenye majivuno. Kwa hiyo utakuwa unawajaza kwenye viti kanisani. Ukitoa amri au maagizo hata kama ni yao, wanayapinga. Ya kwao ya kuwasaidia na wanayapinga. Muulize mtu akihamia hapa, muulize cheti cha barua ya safari, muulize uone kama narudi siku ya pili. Harudi. Kumwambia lete barua. Barua ya kwanza nyeupe ya kumpendeza Mungu ni magoti. Wanaohitaji kuungama siku ya leo waje waungame. Hiyo ndio barua ya kwanza iliyoandikwa mioyoni mwa mtu. Barua ya pili ni ile ya watu wanaosema mimi nimeokoka, nimetokea mahali fulani. Haya, lete barua inakuonyesha ni TAG, AGT, MMPT, sijui KLPT, PEFA, sijui Kalvari, Roma, KKT, sijui ni nini. Barua hainaga dini. Uislamu nani nani nani, lete barua. Sijezi barua safari. Vinginevyo pasta, utajaza kanisa watu ambao wameshindikana makanisa mengine. Siku wakikugeuzia ubao kwa sababu wana roho ya uasi. Pasta na mama pasta, mnanisikia ninachosema? Wana roho ya uasi kwenye makanisa yao walikotoka, wameshashindikana, wanaitwa kunguru wasiofugika. Wanateleza kama kambale. Wangapi wanajua kambale? Wanateleza yani Wagusa hawashikiki, maana waishashindikana huko huko, wakiguswa wanakimbia, wanahama kanisa. Mtu muulize amehama kanisa mara ngapi? Muulize. Usifikiri samaki watoto wamekuja au samaki ndio watawalimu, wanamiiba samaki wengine. Hebu mwambie jirani yako, samaki wengine wanamiiba.